Lakini amesema kwamba yeye ameamua kukaa kimya, Rais Samia. Na jambo kubwa linalomfanya akae kimya ni mkataba mbovu na mbaya wa bandari. Rais ameamua kukaa kimya. Rais amekuwa na kawaida ya kukaa kimya kwenye mambo makubwa yanayoigusa nchi na yanayogusa wananchi. Ilitolewa ripoti ya CAG yenye ufisadi mkubwa ndani ya serikali. Rais alitoa kauli ya kulalamika, lakini akakaa kimya, hakuchukua hatua. Sasa hivi nchi iko katika mtikisiko wa uhaba wa dola ambao unachangia kupanda kwa bei ya mafuta na unachangia kuongeza gharama za maisha kwa wananchi. Ugumu wa maisha unazidi kuongezeka. Rais amekaa kimya kupitia mkutano huu, kwa sababu katiba ya nchi yetu pamoja na ubovu wake, ibara ya 8 inatamka kwamba madaraka na mamlaka ni ya wananchi. Lengo la serikali ni ustawi wa wananchi. Serikali itawajibika kwa wananchi. Sisi ni sauti ya wananchi. Kupitia mkutano huu tumwambie rais, rais hatakiwi kukaa kimya kwenye mambo yanayoigusa nchi na wananchi. Tulizungumza kuhusu swala la bandari, mkataba mbovu ule ambao sasa naamini wengi tunakubaliana kwamba mkataba ule ni mbovu na haurekebishiki, unastahili kufutwa kabisa. Mnaosema mkataba ule ufutwe, vidole viwili juu. Sauti ya wengi hiyo. Chombo cha habari kilichoko hapa, sauti ya wananchi hii, vidole viwili juu kwamba mkataba ufutwe, si ndio? Mkataba ufutwe, si ndio? Shukrani. Sasa sauti ya wananchi imekushasema mkataba ufute. Bahati nzuri sauti hii inaungwa mkono mpaka na viongozi wa dini. Kwa vyovyote vile, Rais Samia, Mheshimiwa Rais, hapaswi kuendelea kukaa kimya. Rai ya wananchi ni mambo mawili tu ambayo inaungwa mkono na viongozi wa dini. Jambo la kwanza ni kwamba pamoja na kuwa bunge lilishapitisha wa mkataba tarehe 10 mwezi Juni, mkataba ule una kifungu kinachotamka kwamba ili mkataba ukamilike kuanza kazi, ni lazima serikali ya Tanzania ipeleke kwa serikali ya Dubai hati ya ridhaa, inaitwa instrument of ratification, kwamba mkataba umethibitishwa na bunge. Tulisema rais asiruhusu hati hiyo kupelekwa Dubai. Tunamtaka Rais Samia ajitokeze aseme hati hiyo imepelekwa Dubai au la, na kama haijapelekwa atoe kauli ya kusitisha hati hiyo kupelekwa Dubai ili kusiwe na idhini ya kusainiwa kwa mkataba huu. Rais hatakiwi akae kimya. Rais anatakiwa kutoa mwongozo kwa taifa. Taasisi zote muhimu, wananchi wamekwisha tamka mkataba ule ufutwe, ufutwe kwa kupeleka bungeni kufutwa. Sasa serikali hii ya Rais Samia badala ya kuanza kupeleka bungeni muswada ili mkataba ili ufutwe, serikali imepeleka bungeni muswada wa sheria wa kurekebisha sheria zinazohusu utajiri wa rasilimali za nchi, ili yale masharti ya sheria ya kulinda rasilimali zetu, utajiri wetu wa taifa, yasiuhusu mkataba wa bandari. Sasa kwa kuwa mswada huo uko bungeni, umekwishapelekwa kwenye kamati ya bunge, bunge linaanza vikao mwezi Septemba, Rais asikae kimya, badala yake huo mswada uondolewe bungeni, usiende kuhalalisha uporaji wa utajiri wetu na uporaji wa rasilimali zetu. Rais asikae kimya. Rais asikae kimya. Aeleze. Aeleze. Taasisi zimezungumza, watu wamezungumza, mkataba huu ufutwe. Tunahitaji kauli ya rais, aseme ni lini wataupeleka huo mkataba mbovu wa bandari, wataurudisha tena ili ufutwe, uondoke katika rekodi za nchi yetu kwamba tuliwahi kuingia mkataba mbovu wenye athari kwa vizazi na vizazi. Rais asikae kimya. Sisi kwa upande wetu kama chama hatutakaa kimya kwenye jambo hili. Tutaendelea na mikutano ya hadhara kuwaunganisha wananchi. Navyozungumza na nyinyi, mwenyekiti Mbowe, makamu mwenyekiti Lissu, wanachanja mbuga Shinyanga, majimbo mbalimbali, wakitoka Simiyu, wakitoka Mara, tutazunguka nchi nzima kuishtaki serikali hii kwa wananchi juu ya rasilimali za nchi yetu. Waheshimiwa wananchi wa Mbezi na jimbo zima la Kibamba na kata hii ya Msigani, katikati ya ugumu wa maisha ulioko hivi sasa, bei ya mafuta kupanda, gharama za maisha kuongezeka, Tanzania kupungukiwa dola kwa kiwango cha kushindwa kuagiza bidhaa muhimu tunazotegemea kuzitoa kutoka nje, ni lazima rais ambaye kikatiba, kwa katiba hii mbovu, amelimbikiziwa madaraka makubwa na mamlaka makubwa juu ya maisha yetu, juu ya nchi yetu, rais hapaswi kukaa kimya, anapaswa kulihutubia taifa, kueleza ni hatua gani za haraka zinachukuliwa kuwakomboa Watanzania na ongezeko kubwa la kupanda kwa gharama za maisha na bei za bidhaa katika nchi yetu. Rais hapaswi kukaa kimya. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, huu ukimya wa rais na kushindwa kuchukua hatua katika mambo ya msingi yanayoikabili nchi na yanayowakabili wananchi iwe ni sababu ya sisi kuendelea kukata shauri kwamba mwaka 2025 lazima tuiondoe sisi madarakani, kuanzia kwenye urais mpaka kushuka chini. 2025 lazima tumalize kazi hii. Tusiendelee kuwa na viongozi mosi wanaoingia mikataba mibovu, lakini pili, wanapoingia hiyo mikataba, hata pale sauti ya watu, ambao mimi naamini sauti ya watu ni sauti ya Mwenyezi Mungu, sauti inapotoka bado watawala hawaisikii sauti ya watu. Hatuwezi kuwa na watawala wa namna hii kuendelea kutuongoza. Lakini ili twende kuwaondoa madarakani, twende kushinda chaguzi zijazo, Chadema iweze kwenda kuongoza nchi, kuna mambo lazima tufanye. Jambo la kwanza ni lazima tusukume mabadiliko, mabadiliko ya kikatiba na mabadiliko ya kisheria, ili tupate tume huru ya uchaguzi na utaratibu huru na haki wa kufanya chaguzi katika nchi yetu. Tumekuwa na mazungumzo nao. Kuna timu ya mazungumzo imeundwa, upande wetu ukiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe, mimi ni mjumbe kwenye timu yetu ya mazungumzo. Upande wa pili ukiongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM Kinana na timu ya wengine wa CCM na serikali.
Sitaingia undani wa mazungumzo kwa sababu kiitifaki tumekubaliana msemaji kwa upande wetu kwenye mazungumzo ni mwenyekiti wa chama taifa. Lakini ambacho tunakiona ni nini? Sasa ni mwezi August tarehe 26 mwaka 2023. Imebaki miezi michache kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, na umebaki muda mchache kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Hivi karibuni tulikuwa na majadiliano ya hadharani kupitia taasisi moja, wakakisema hadharani, tena kilisemwa na Kinana, kile ambacho wamekisema sirini na kile ambacho kinaashiria dhamira yao ya ndani, dhamira ya CCM, dhamira ya serikali ya CCM, kama ambavyo imesemwa hadharani na Kinana karibuni. Bahati nzuri nilikuwa pembeni yake, nikamwambia hii si sawa sawa. CCM inaelekea moja, haitaki kuharakisha mchakato wa Tanzania kupata katiba mpya. Pili, haina dhamira hata kuirekebisha katiba ya sasa katika maeneo yanayohusu uchaguzi ili kuwa na uchaguzi huru na haki. Wanachokisema kwa maneno yao ni kwamba wanataka watunge sheria mpya ya uchaguzi. Kwa wanatudanganya kwamba wakitunga sheria mpya ya uchaguzi, uchaguzi utakuwa huru na haki. Lakini katika nchi yetu matatizo ya kiuchaguzi chimbuko lake ni katiba. Ni katiba ndio ambayo inampa mamlaka rais aliyoko madarakani kuteua mwenyekiti wa tume, wajumbe wa tume, mkurugenzi wa tume. Ni katiba ndio ambayo imeweka kwamba watumishi wa tume chini kuwa ni watumishi wa umma, na sheria ikapigilia msumari kwa kutaja kwa jina wakurugenzi. Ndio wakurugenzi wa halmashauri wanasimamia ubunge, watendaji wa kata wanasimamia udiwani, ukija serikali ya mtaa watendaji wa mitaa wanasimamia mitaani huko. Misingi mibovu imewekwa kikatiba. Ni katiba ndio ambayo imeweka kwamba Tanzania matokeo ya urais yakitangazwa tu hayapingwi kokote, hata baada ya uchaguzi huwezi kwenda hata mahakamani. Ndio maana inawafanya watangaze tu rais wanataka wao, kwa sababu wanajua huna pa kukimbilia baada ya hapo. Ni katiba ndio imeweka utaratibu kwamba tume ikifanya maamuzi ya kumwengua diwani wa upinzani au mbunge wa upinzani katikati ya kugombea, katiba ya Tanzania imekataza maamuzi yoyote, hata kuhusu ubunge na udiwani ambao unaweza kupinga matokeo ya urais, matokeo mahakamani mwishoni baada ya matokeo, lakini kabla ya matokeo kutangazwa huwezi kuyapinga maamuzi ya tume mahakamani. Sasa kisheria huwezi kutunga sheria yenye kutoa hizo haki, haki ya kuwa na tume huru, haki ya kuwa na mgombea binafsi, haki ya matokeo ya urais kupingwa mahakamani bila kuigusa katiba, kwa sababu sheria itakuwa kinyume cha katiba. Kwa hiyo sisi tumewaambia hatukubaliani na msimamo huo wa CCM. Badala yake tunataka mambo mawili yafanyike kwa haraka. Moja, tunataka katika bunge linaloanza mwezi Septemba upelekwe bungeni muswada wa sheria wa kuweka utaratibu na ratiba nzima ya kuendeleza mchakato wa katiba mpya ili kabla ya uchaguzi wa 2025 katiba mpya iwe imepatikana. Lakini la pili, wakati mchakato wa katiba mpya umeanza kwa mujibu wa sheria, vyombo vitakavyoundwa kuratibu huo mchakato, iwe ni kamati ya maridhiano ya katiba, iwe ni kamati ya wataalamu, iwe ni bunge la katiba, vyombo vyote hivyo vitakavyoratibu huo mchakato vianze kwa kuweka kipaumbele masuala yanayohusu uchaguzi huru na haki, ili iwapo kukiwa na mwelekeo wa ratiba ya kukamilisha katiba mpya kuchelewa, basi haraka sana Upelekwe bungeni muswada wa marekebisho ya katiba ya sasa katika maeneo yote yanayohusu uchaguzi ili kuwa na uchaguzi huru na haki. Na mswada huo ukishapitishwa sasa, sheria itatungwa ikifuata marekebisho hayo ya katiba na hatimaye tutapata uchaguzi huru na haki. Sisi tumesema katiba kwanza. Niwaulize wa Msigani, Kibamba na Mbezi kwa ujumla, mnakubaliana na msimamo wetu kwanza tuanze na katiba? Vidole viwili juu. Katiba kwanza, si ndio? Katiba kwanza, si ndio? Katiba kwanza, sawa sawa. Nawashukuru sana Msigani. Waheshimiwa wananchi wa Msigani, Mbezi na jimbo la Kibamba kwa ujumla, na katika kuyafanya haya mabadiliko, sisi tunasema mwaka 2019 wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa hapa na maeneo mengine nchini, kulitokea uporaji wa ridhaa ya watu kwa wagombea kuenguliwa. Lakini historia ya uharibifu kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa sio 2019 tu. Ukienda 2014 matatizo yalikuwa makubwa, 2009, 2004. Kwa nini? Kwa sababu uchaguzi wa mitaa ni uchaguzi ambao ndio ovyo ovyo kweli kweli. Uchaguzi unasimamiwa kwa kanuni, kanuni iliyotungwa na waziri, sio hata sheria iliyotungwa na bunge. Tume ya uchaguzi pamoja na ubovu wake haihusiki kabisa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huo umekuwa ni uchaguzi wa watendaji na mifumo ya ki-CCM. Maeneo machache tuliyoshinda kihistoria uchaguzi wa mitaa, vijiji, vitongoji, tulishinda kwa nguvu kweli kweli, lakini uchaguzi ule ni uchaguzi wa ki-CCM kweli kweli. Sisi tumeweka msimamo kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 usisimamiwe tena na ofisi ya Rais TAMISEMI, usisimamiwe kwa kanuni, badala yake mabadiliko yafanyike ya kikatiba na kisheria. Uchaguzi huo nao usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa nimesema la kwanza, ili tuwaondoe madarakani, tushinde, tufanye mabadiliko. Lakini la pili ambayo naomba tulifanye, wakati tunadai katiba, tume huru, tunadai mabadiliko, lazima tujiandae, kwa sababu huwezi kukaa tu unasubiri mpaka mabadiliko ndio ujiandae. Kwa hiyo nitoe mwito kwenu viongozi, hiki ndio kipindi cha maandalizi. Wenye nia ya kugombea udiwani, ubunge, uwenyekiti wa mtaa, ambao wameshaonyesha nia zao na ambao hawajaonyesha, shirikianani na uongozi wa chama ili kuanza kukipanga safu kupitia usajili wa na waamini nyinyi wananchi wa Msigani, na waamini nyinyi wananchi wa Mbezi, na waamini nyinyi wananchi wa Kibamba, na waamini wananchi wa Ubungo, halmashauri ya Ubungo nzima. Nyinyi mmekwishawahi kuwaonyesha mfano wengine kwamba inawezekana kabisa CCM ikashindwa majimbo yote mawili na ikashindwa kata nyingi, ikawa chama cha upinzani hapa, kwa sababu mlishaonyesha mfano huo. Mimi naamini Msigani, Mbezi, Kibamba hii na Ubungo mnaweza kurudia kama ambavyo Chadema imekuwa ikifanya hapa, kuiondoa CCM madarakani kuanzia 2024 na 2025. Mimi nina imani hiyo. Jambo la tatu na la mwisho kwa kweli ambalo lazima liendelee kufanyika, walipora ridhaa ya wananchi 2019, wakapora ridhaa ya wananchi 2020, wakabaki wenyewe CCM, wenyewe kwenye serikali za mitaa, wenyewe kwenye udiwani, wenyewe kwenye ubunge, wenyewe kwenye urais.
Pita 2021 tunawaangalia hawatimizi wajibu, 2022 hawajatimiza wajibu. Miaka miwili muhimu imepotea katika maendeleo ya wananchi kwa sababu ya kuwa na uongozi usiowajibika, uongozi usiosema kwa niaba ya watu, uongozi usiowakilisha wananchi. Sasa wakati tukisubiri kuwaondoa madarakani 2024 na 2025, tusikubali viongozi miaka miwili mingine ambayo tunasubiri uchaguzi ikapotea kwenye masuala ya maendeleo kwa sababu tu ya kuachia hawa viongozi wabovu wa CCM. Kwa sababu hiyo, ni ombi langu kwenu viongozi na ni ombi langu kwenu wananchi wa Msigani, kata hii, wa Mbezi, wa jimbo zima la Kibamba na halmashauri hii ya Ubungo. Ni ombi langu kwenu kwamba kwa kuongozwa na viongozi wa Chadema tunapaswa tuanze kukomaa nao kwenye masuala ya maendeleo. Yaani kwa mfano, kama tunajua mabasi ya mwendokasi ratiba haifuatwi, wananchi wanapanga foleni muda mrefu, usafiri ni shida, viongozi wa Chadema tunapaswa kuongoza wananchi kwenda kwenye ofisi za mwendokasi kudai haki ya wananchi juu ya kero hiyo ya wananchi. Sasa hivi kwa mfano, ilipaswa toka mwaka 2021 kwa mkopo ambao Tanzania imekopa kwenye Benki ya Dunia dola milioni 350 ambazo ni bilioni 700. Tulipokuwa bungeni kuna mradi ulikuwa unatekelezwa unaitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Project, DMDP. Ndio mradi ambao ulisaidia kujenga barabara kama ile ya Tandale, Mto Ng'ombe ule na mito mingine na barabara nyingine kadhaa. Wakati ule mradi ulipotekelezwa, ilikubaliwa twende hatua kwa hatua, ianzie manispaa ya Kinondoni na kipande cha manispaa ya Ubungo. Ubungo ya huku kwa maana ya jimbo la Kibamba ilipaswa ianze immediate awamu ya pili ya DMDP mwaka 2021. Barabara ambazo zilipendekezwa ziingizwe kwenye mradi kujengwa kwa kiwango cha lami, barabara ya Msumi, barabara ya Makabe, barabara ya Mpigi Magoe, barabara ya King'ong'o, barabara hizi za pembezoni, baada ya kuwa hizi barabara kuu za awali zimeshapigwa lami. Mapendekezo yakaingia. Benki ya Dunia imetoa fedha dola milioni 350, takribani bilioni 700. Sisi tuna wajibu, viongozi mna wajibu, kwa sababu fedha zimetoka, hakuna miradi. Hatupaswi tusubiri mpaka 2025. Tunapaswa tuwafuate watu wa DMDP, tuwaambie mkopo wa Benki ya Dunia utalipwa kwa kodi zetu sisi wote. Tunataka kuziona barabara zetu zikijengwa kwa haraka. Hatupaswi tusubiri 2025. Tunapaswa tukomae nao kuanzia sasa, kwa sababu Chadema ni sauti ya watu, Chadema ni sauti ya wananchi, na sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Mnafahamu historia ya miradi ya maji hapa, pilika pilika za miradi mingi sana ya maji. Sitaki kuwakumbusha hiyo historia ambayo ikafanya mabomba makubwa yakajengwa, matanki makubwa yakajengwa, lakini bado kuna maeneo ya pembezoni. Ukienda Kingazi, ukienda Msumi, ukienda Hondogo, maeneo kadhaa ya Goba, ukienda maeneo ya Msingwa, kuna maeneo kadhaa bado mitandao ya mabomba haijafika.
Ukienda Mpiji Magoe na kwinginepo. Toka mwaka 2021 zimetengwa pesa za kutandaza mabomba maeneo hayo. Fedha kwa mkoa wa Dar es Salaam zimekwisha tengwa, lakini kwa sababu viongozi hawafuatilii, viongozi hawapigi kelele kwa niaba ya wananchi, kasi ya utekelezaji wa miradi ni ndogo sana. Ni lazima tusisubiri mwaka 2025, viongozi waongozeni wananchi kwenda DAWASA kutaka majibu. Mabomba katika maeneo ambayo hayajatandazwa yanatandazwa lini? Kwa hiyo nimesema tunatakiwa kufanya mambo matatu. La kwanza, tunatakiwa tudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, utaratibu huru na haki wa kufanya uchaguzi. Lakini la pili, wakati tukiandaa utaratibu huo, tukidai utaratibu huo, ni lazima tujiandae kwa uchaguzi. Tujiandae kwa uchaguzi kwa kujenga mifumo ya Chadema Digital, wagombea kujitokeza, kufanya mafunzo kwa viongozi, kujipanga mapema kuiondoa CCM madarakani. Lakini la tatu, ni lazima, kwa kuwa wametuchelewesha kwa miaka miwili, 2021 CCM wameshindwa kuwa sauti ya wananchi, 2022 wameshindwa kuwa sauti ya wananchi. Wakati tukisubiri kuondoa 2025, lazima Chadema, uongozi wa mkoa, uongozi wa kanda, uongozi wa jimbo, Mheshimiwa Mgawe ikiwa kinara jimboni, na viongozi, safu yote ya viongozi wa jimbo mliochaguliwa, muwe sauti ya wananchi, kwa sababu sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Asanteni sana kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante, asante sana Katibu Mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kwa kutoa msimamo wa chama chetu na kumtaka rais atoke hadharani na asiwe kimya. Kuna jambo linataka lifanyike hapa. Mheshimiwa Mgawe, bila shaka wale watu wamesharejea sasa kwa ajili ya kuwakabidhi zawadi zao. Tafadhali Mheshimiwa Mgawe, na kuomba ufike hapa, na kuomba.